Shosti Tusemezane.
Unajua nini kuhusu digital marketing? Kupost Instagram, kutengeneza content TikTok, kuwa na YouTube channel, kununua followers na kadhalika, right? Sasa leo wafanyabiashara wenzangu, tuongee kidogo knowledge mimi nilionayo. Digital na kwanza tuanze masoko. Marketing ni soko, si ndio? Market ni soko. Marketing ni I don't know how to put it in Kiswahili, lakini digital marketing kwa Kiswahili ni masoko ya kidigitali. Ni jinsi gani mnunuzi anakutana na muuzaji kwenye platforms. Platforms za digital marketing zinaweza zikawa websites, zinaweza zikawa hizi social medias, zinaweza zikawa online TV, online zote hizi rely on digital marketing. Kitu chochote kinachoenda digital, kitu chochote kinachoenda kidigitali. Kutokana na mfumo wa system ya sasa hizi ya teknolojia na kadhalika, wanunuzi wanakutana na wauzaji kwenye Instagram, kwenye TikTok na kadhalika. Sasa wewe mfanyabiashara, kitu gani unatakiwa ufanye ili uendane na digital marketing? Namba moja, elimu. Wafanyabiashara wengi hatuna elimu ya digital marketing. Tunaikuta tu mtandaoni. I'm a digital marketer, ninaweza kukununulia followers, ninaweza kurun your Instagram, whatever it is. That is too technical, very technical. Na kuna technical people they have to deal with that. Sawa. Wewe ukiwa kama mimi tu, mimi mwenyewe I don't know how it run in technical ways, kujua insights, kujua the number of reach na kadhalika. Elimu. Kwa nini nasema elimu? Kuna kama you are very very serious about your business, just have the knowledge of digital marketing. How do you get the knowledge of digital marketing? Google wana hichi kitu kinaitwa Google Skill, ambayo ndani yake wanakufundisha all things kuhusu digital marketing, jinsi gani zinavyo run, jinsi gani unaweza kubenefit na kadhalika, na unapewa certificate ya kuwa digital marketing. Kuna course ambayo unakuwa unaisoma dakika 7 kwa kipindi, yani 7 minutes, dakika 7, 1 2 3 7, 7 minutes. Masomo mengine ni 20 minutes, lakini ni very short, you get bored, unasoma, una accomplish, unaelewa kuhusu jinsi gani ya kurun digital marketing. Kwa nini nimesema knowledge? Watu wengi wanajua kuwa na Instagram account yenye followers 100,000 ni kufanya account yako ina reach ya watu wengi. Maybe it's true, lakini watu if una followers 100,000, lakini hao followers 100,000 nobody buy it from you. What the followers for? Unaona, wanaokufollow laki, alafu nobody buy from you. Wanao buy for you ni watu wa kawaida ambao they don't know even your Instagram name. What if you unatengeneza content, bidhaa zako ni za wamama ambao hawatumii TikTok? What if watu unaowatarget wewe ni watu ambao they are very slow in the technology? Unauza spices, unauza nini? Spices anatumia mtu yoyote tu, ni mdada wa kazi na kadhalika. What if unaenda kwenye wrong platform kutegemea kupata wateja while hupati wateja? Umeelewa? Maana yangu ni nini? Maana yangu ni kwamba watu wengi sasa hivi tunasema we have to be in digital. Sikatai. It's totally we have to be in digital. Kabisa. Lakini how much do you know about the digital marketing? How much? Kwa kujua followers, kwa kutengeneza content, kwa watu kuaminisha kwamba ni kitu kinachowezekana? No. So digital marketing kuna vitu technical, very technical. Na they have very technical people to deal with it. Wewe kama mfanyabiashara unataka kufanya biashara yako digital. Sorry, labda hii video haitakuwa haijajibu maswali yako ya kwamba unafanyaje, unatengenezaje followers na nini. I'm not here to reply that. Lakini I'm here to tell you, you have to have a knowledge about digital marketing. Na ukitaka kuwa na knowledge ya digital marketing, ni lazima ujue aina ya biashara yako ulionayo, wateja uliowalenga na location ya wateja. Sio kila mtu mwenye smartphone ni buyers wa digital marketing. Yaani sio kila mtu ni customer wa digital marketing. You know? Kwa hiyo lazima ujue aina ya biashara, aina ya wateja na location yako na kadhalika. Sometimes yes, it has to be, you have to be available on Instagram. What if you are, kama nilivyosema, what if au so unatakiwa uwe na knowledge ya soko lako, uwe na knowledge ya audience yako, uwe na that knowledge ya digital marketing, how it operates.
Digital marketing inaenda kama ilivyo biashara nyingine, ni soko tu lililobadilisha mfumo kwamba hatuendi physical sokoni. Sasa hivi niko Zanzibar, ninaweza kupata bidhaa kutoka Sumbawanga na kadhalika. So you have to think and uwe na knowledge ya hicho kitu. Chao chao.